Rais Magufuli amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kuweka jiwe la msingi jengo la TPA One Stop Center, ambapo mbali na kumpongeza Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete kwa maamuzi ya kuanza ujenzi wa jengo hilo, amekiri kuwa awali bandari hiyo ilitawaliwa na rushwa na wakati mwingine mizigo ya watu ilikuwa inapotea, vitendo ambavyo amedai kuwa vilikuwa vinafanywa na wafanyakazi ambao hawakujali maslahi ya taifa.
Usafirishaji wa mizigo kutoka DRC umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka kwa asilimia 10.6. Katika mwaka jana makontena yaliyopita hapa yalikuwa zaidi ya 15,927. Lakini biashara kati ya Tanzania na DRC pia imekuwa ikiongezeka kwa sababu kwenye mwaka 2009 biashara kati ya DRC na Tanzania zilikuwa bilioni 23. Mwaka jana imefikia bilioni 396.3. Sasa kwa kuzingatia mwelekeo huo na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Tanzania na DRC na urafiki uliopo kati ya DRC na Tanzania, nilifikiria kabisa mtu wa kuweka jiwe la msingi nikamkosa. Nikawaza, nikafikiria, nikaota, nikafikiria, jina lililokuwa linakuja ni la Joseph Kabila.
Akiweka jiwe hilo la msingi, Rais wa DRC Mheshimiwa Joseph Kabila ameshukuru serikali ya Tanzania kwa heshima iliyotoa kwa nchi yake na kumhakikishia Rais Magufuli kuwa DRC itaendelea kuboresha biashara hasa katika sekta ya usafirishaji na kwamba kwa sasa hakuna haja ya kupiga debe kwa wafanyabiashara kuja kutumia bandari hiyo, kwani yanayofanyika ya uboreshaji yatawavutia na changamoto itabaki kuwa uwezo wa bandari.
Ukweli mwingine ni kwamba kuna kipindi ambacho miaka minne mitano ambayo imepita, biashara hiyo ilikuwa imeshuka, na kuna sababu. Sababu ni hizo ambazo umeweza wewe mwenyewe kuzitoa hapa. Wafanyabiashara wetu na hasa hasa na hata makampuni ya serikali waliona kulikuwa matatizo ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Miezi michache iliyopita kumekuwa bila shaka mabadiliko, na ni kweli ya kwamba mambo yamekuwa yakienda shwari zaidi.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa akizungumza katika hafla hiyo amesema serikali imedhamiria kuweka miundombinu ya kisasa kanda zote zinazounganisha nchi jirani ikiwemo bandari na reli, na kuongeza kuwa mazungumzo kati ya serikali ya Tanzania na DRC yanaendelea ili kuanzisha safari za anga za moja kwa moja.
Ni nia ya serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha kwamba bandari zetu zinatumia nafasi yake ya kijiografia katika kuhudumia kwa ufanisi na kwa gharama nafuu nchi za jirani ambazo zinatumia bandari za Tanzania kupitishia mizigo yao. Ninawahakikishia waheshimiwa marais na watumiaji wote wa bandari wa ndani na nje ya nchi kwamba Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA, tutatekeleza miradi hii kwa wakati na kwa ufanisi mkubwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa TPA amesema ujenzi wa jengo hilo hadi kukamilika utagharimu shilingi bilioni 130 na litaharakisha utoaji wa huduma, kwani mamlaka zote zitakuwepo ikiwemo idara ya uhamiaji, na itaongeza ubora wa bandari na kuwapunguzia gharama wafanyabiashara.
Sasa kuhusu maendeleo ya kazi ilikofikia, yani progress Zipo ghorofa 5 upande huu wa kushoto, tutaziona ambazo ni za kuegesha magari. Kwa hiyo magari yako kwenye ngazi 5 za ghorofa. Kati ya hizi ghorofa 2 ziko chini kwenye basement na ghorofa 3 ziko juu. Hizi zote zimekamilika 100%.
Awali katika Ikulu ya Dar es Salaam, Tanzania na DRC wamesainishana mkataba wa makubaliano ya kutafuta mafuta Ziwa Tanganyika pamoja na kuongeza muda wa mizigo ya DRC kukaa bandarini bila malipo kutoka siku 14 hadi 30. Aidha, Rais Kabila pia amefanya mazungumzo na Rais Magufuli huku biashara kati ya nchi hizo ikifikia shilingi bilioni 393 kwa mwaka. Kukamilika kwa jengo hili si tu kutaongeza mapato ya serikali bali pia kutarahisishia wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi katika kutekeleza majukumu yao. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.